Mbona sasa kama fezea sasa? Mimi ukaa kimya hapa sio mjinga mwanangu. Unakuja unaniangalia afu unaanza kutolea tantalila zako. Nisikilize nikwambie, mimi sio mjinga, sawa? Mimi sio fala. Kama unaweza kumpanda blaza kichwani ni blaza, sio mimi. Kama mama muuza gongo nadhani watoto tunafanya biashara gani sasa? Lazima tufanye biashara wote haramu. Kwa sababu tumezaliwa kwenye haramu, tutakula kwenye haramu, tutafanya haramu. Ubavu mkubwa wewe. Ukiendelea ujinga ujinga wako, trust me nitakufanya kitu kibaya. Okay? Umeunderstand? Nisikilize, mimi chizi. Ukiniona hata usoni hapa na alama ya hala sio helo ni le nani chizi na faili milembe. Uchizi wako unaletea oya, nitakuja kufanya kitu kibaya. Shavurugwa oya. Usinitolee namba kama hizo, mimi sio faa. Hata kuheshimu muheshimu. Oya.
Kwa hiyo unanitishia mimi? Bangi zako wewe ndio zinakufanya unitishie mimi? Eh? Puh.
Ah. Ah. Oya. Oya. Haya. Na ukiingia ndani funga mlango. Fala wewe.
Mama, mama.
Ruta nini lakini sasa hivi mimi nawahi kazini, mbona hivyo? Ah.
Samahani mama.
Samahani nini Ruta?
Please. Mama, samahani. Yale ya jana usiweke moyoni. Mimi ni mtoto tu. Bado nahitaji kutunzwa, bado nahitaji kuelekezwa mambo mengi. Lakini nilipopeleka vyeti vyangu, nimepigiwa simu niende, na hapa alipo sina hata nauli.
Ruta, unajielewa wewe?
Mama, amani yote anatoka wapi?
Hebu naomba nisikilize. Tena nisikilize kwa makini, mjinga wewe. Ruta, laiti ungejua mimi mamako ndio kila kitu. Mimi ndio nilobeba msalaba hapa ndani wa mahitaji yote. Basi mwanangu usingekuja kunifanyia fujo pale kazini. Na unajua pale ndo panapotupa sisi pesa. Haya, leo umepigiwa simu, unaitwa ukafanyiwe sijui interview, nauli huna. Mimi tena unaniomba nauli. Kazi ambayo inatupa kila kitu, umekuja kufanya fujo pale. Sina hela.
Mama, najua umepambania sana. Elimu ulionipa ni urithi tosha. Lakini elimu ulionipa kwangu bado naiona kama mateso. Kwa sababu ngombe kitu, pesa ndio kila kitu. Wewe utabaki kuwa mama yangu. Hata kama nimekuja pale kufanyia fujo, kutukana, wewe ni mama bado. Una nafasi kubwa kwenye maisha yangu. Lakini kwa kitu mama, nadhani unajua nimepeleka vyeti sehemu nyingi sana. Nimepigiwa simu, nahitajika niende, ila nauli sina mama.
Sawa. Nataka pia nikuulize. Majuzi uliniomba tena nauli kwamba umepigiwa simu unaenda huko tena kufanya interview. Umerudi hukunipa majibu yoyote. Na ukamwahidi mtoto wa watu kwamba natoka nitakuletea chakula. Pesa niliyotaka mimi nimwachie mkeo ya kula nilikupa wewe nauli. Halafu ukamshindisha mtoto wa watu na njaa mpaka akaja kazini. Mwanangu, unanitia aibu kwa sababu ni mtoto usiyesikia wala huambiliki wewe. Ukajifanya wewe ni ndemi, hata ukipikwaje huivi. Hutaki kukaa na mamako tuzungumze. Unazidi kunichefua kila itwayo leo. Hivi mimi nisipokunjua nafsi mwanangu, unaweza ukafanikiwa katika maisha wewe?
Mama,
Unaweza ukafanikiwa?
hapana.
Umenizidi urefu tu, lakini bado nitabaki kuwa mama yako. Yaani nitabaki kuwa mzazi wako.
Ni mama anayeomba kitu achoki. Nisaidie nauli.
Sawa. Utabaki kuwa mwanangu na siku zote mtoto kwa mama hakui. Mimi mwanangu nakuombea kila itwayo leo. Sipendi hata mimi unavotoka unarudi, unatoka unarudi, hupati chochote kitu. Mimi mwenyewe pia umri nilokuwa nao nachoka kufanya zile kazi. Lakini nafanyaje? Mimi nitakupatia hiyo nauli.
Mama, nisaidie.
Nakupa.
Nakuomba. Nisaidie. Sasa mbona 5,000 mama hii? Naona
Inakutosha hiyo. Mungu akutangulie.
mama, nikichanganya na nauli yangu hata hela ya maji naongezea hata buku basi.
Ya nini? 5,000 ndogo? Anipe. We Vipi? Si bora hata mimi nakupa hiyo 5,000. Wewe mwenyewe kuitafuta uwezi. Hebu niache mimi nisicheleweshe.
Ni muda wote nakuita la mama, kweli unisikii kweli?
Nilikuwa sikusikia. Nakusikia sasa.
Salome, kiukweli mimi nimeshindwa kufunga kabisa. Ushanitesa yani akili yangu. Yaani mpaka nakuita hivi leo. Kila time nakuonaga unapita hapo juu. Eh? Mimi nakupenda uweze amini.
Hivi wewe unachokiongea unajisikia kweli? Unajisikia vizuri Sugar?
Ya, najisikia na kiukweli yani kila nikikaa nikitafakari nikikuona unapita yani kiukweli unazidi kunivuruga kabisa mtoto wa
Hivi wewe si ndio ambao umetembea na mamangu mkwe? Haitoshi ukatembea na wifi yangu. Sasa hivi tena unakuja kuniambia upuuzi wako. Nijua sijui umenitia mambo gani? Kumbe huna hata akili. Hebu nipishe.
Kwenda Chuga kweli? Hivyo kweli. Sichoki.
Chuga. Yaani wewe unazidi kuniaibisha mimi. Umemtongoza mamangu. Unamtongoza hadi mke wangu mimi kweli?
Wewe chali tafuta hela basi. Tafuta pesa mani. Vipi ase? Bora makelele. Ukikwaruza afu unapiga mageti ya watu hivi ukikwaruza rangi chali yangu unajua gharama yake. Eh?
Lakini hizi pesa zenu zisiwape viburi. Hii ni geti tu, hii ni mabati tu. Kwa sababu sisi wenye elimu mnatuona si wajinga, si ndio?
Elimu umevaa kifua hivyo chali yangu asema hebu. Angalia hapa mnyamwezi ulivyokuwa kwenye geti. Vipi ase?
Kwambie. Nimekuja kwako kistaarabu. Nimekufuata kiheshima. Nimegonga hili geti na naonga. Haki ya Mungu. Nitafanya kitu hicho, nitaonga hela yote. Utapotea na hela zako hapo.
Wewe chali tajiri ase wachuka na muonga ase unaonga nini ase? Mahakama yenyewe nimeishikilia.
Ah, kwa mimi siwezi kuonga hela.
Tembea bwana, tembea mwendo wa ngiri chali yangu, tembea basi. Eh? Mbona unazidi kubonga hapa? Tembea.
Iko siku na mimi nitafanikiwa tu.
Tembea arifu unafanikiwa lini nikauze Mr. Feli babako?
Sasa Mr. Feli ya nini?
Au mibuyu, mibuyu ndo msimu wake wenyewe. Tembea.
Fresh.
Eh.
Haina shida. Haya ni maisha.
Wewe ni gani bwana?
Wechuga. Unaenda?
Nilikuwa nakufuata la mama sababu nimepita klabuni kwako sikuona, nikasema ah, kwa atakuwa nyumbani kwake au atakuwa kwenye mihangaiko gani? Maana nimetoka kuona pale.
Ah, ndio hivyo mwanangu, nimeshindwa kufungua mapema. Nilikuwa kidogo na kikao cha kifamilia lakini nishamaliza. Twende kilabuni nikakuhudumie.
Hapana. Tumaliza maongezi, kilichonileta ni kwamba sijakuona, si ndio? Lakini kumbuka na ombi langu nilifanya kwako. Lakini naona majibu mpaka sasa hivi sijayapata.
Maombi gani?
Unanifikiriaje mama?
Maombi gani?
Mahusiano na wewe.
Mungu wangu. Hii dunia isimame mimi nishuke. We Chuga wewe. Una matatizo ya akili? Wewe ni tahira. Unachokizungumza kabisa unakitoa ndani ya kinywa chako na ndani ya moyo wako. Watoto wenzio huwaoni? Naomba nisikilize tena kwa makini. Iwe ni mwanzo na mwisho. Tena unikome kama ulivyolikoma ziwa la mamako. Iwe ni mwanzo na mwisho. Na kama utaendelea kunisumbua, kama utaendelea na kuapia, utanijua mimi ni nani. Na pale kilabuni ile pombe sijakuwekea wewe.
Kama unakuja kuninunuza ili uongee huo utopolo wako, utanijua. Chizi mmoja tege mimi.
Kunambi unanishtumu sana sasa. Kila kitu Chuga Chuga kama mimi natembea na mama yako. Sisi tembea na bimdasho wako wenyewe. Mimi namchukulia kama mama yangu wenyewe, naombe kibao sasa.
Baridi mwanangu Chuga, mimi nimekuelewa. Lakini kama tunazungumza kweli, naomba jambo hilo lisirudie tena. Kwa sababu habari za kumtongoza shazipata. Ila kama hujalala naye mwanangu, hapo umefanya mambo moja ya respect.
Au sio maneno? Siwezi bwana niamini wewe nipe respect zangu kwa road so leo unaonyesha kidole Chuga sio. Ndio maelekezo sina mzee.
Basi baridi mwanangu, sio kesi kwa sababu kila kitu kinakuwa kimekaa sawa. Basi bi mkubwa wangu muone kama
Au sio? Elekeza zangu ndani kwa nimeshachoka na mambo yangu.
basi poa, atasimama.
Au sio? One love.
Sofi mdogo wangu, hatimaye Mwenyezi Mungu amesikiza kilio chetu. Nimepata kazi.
Hmm?
Lakini kazi yenyewe masharti yake, napewa nyumba, napewa kila kitu. Kwa hiyo jiandae, naenda kuishi maisha mazuri sana.
Jamani. Kweli kaka?
Ya, na kingine atakayebaki hapa ni Kunambi tu. Kunambi ndiye atakaye hapa ili aweze kulinda huu mji. Matumizi mbalimbali nitakuwa namtumia. Kwa hiyo jiandae kesho, na mama shaongea nao, tunaenda kuishi maisha ya kitajiri na wameniahidi mshahara mkubwa.
Yaani kaka, katika siku ambazo umenifurahisha, mdogo wako leo nina furaha. Yaani hizo habari unajua ni nzuri kwangu.
Siku zote binadamu hapendi mambo mabaya. Binadamu hapendi kupata shida, kwa sababu hakuna mtu anayependa shida. Lakini amini kwamba tunaenda kufanya maisha yaliyokuwa bora, na sisi tunaenda kuonekana watu wa muhimu katika hii nchi, au kuonekana familia bora. Pengine tukishaenda kuanza maisha kule, nitahitaji nikutafutie kazi.
Kweli kaka?
Kazi nitakutafutia, utafanya shughuli zako, utakuwa unajipatia kipato. Na kingine, sitopenda zile tabia zako za huku uzipeleke kule, kwa sababu mule ile ni nyumba watu wanapewa na ofisi. Tuishi maisha ya kistaarabu kule. Ule uswali swali wako kule hautakiwi.
Sawa kaka, nimekuelewa. Na kweli kaka, mimi nitatulia kwa tunakoenda. Yaani nitatulia kabisa, sitaka papara na mtu.
Okay, sawa.
Ah, kaka basi sawa jamani, nikajiandaa haraka haraka.
Sawa, haina shida.
Haya kaka.
Mdogo wangu unapokujua utanipigia mapigo ya kitajiri.